Leo katika mkutano wa Bunge tulikuwa tunapitisha muswada wa sheria mbalimbali namba 3 na namba 4 ambao kwa kweli umejumuisha sheria takriban 12, kwa maana kila mswada mmoja sheria sita sita, na malengo ya marekebisho haya ni kwamba sheria hizi zimetungwa muda kidogo na kumekuwa na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wake, lakini na zingine zimeonekana kuwa zimepitwa na wakati. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunafanya marekebisho ili ziwe zinaendana na hali ya sasa. Kwa hiyo tumefanya marekebisho hayo madogo madogo na hatimaye miswada hii sasa imeshakuwa sheria, tumeshapitishwa na Bunge kwa maana ya mswada namba 3 ule pamoja na namba 4, na kitakachoendelea sasa ni kwamba baada ya maboresho haya tunategemea sasa katika sekta hizo ambazo tumefanya marekebisho yake, basi zile changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza na yale mapungufu ambayo yameonekana na maboresho ambayo tumeyafanya yanaenda kuleta tija katika sekta hiyo. Kwa mfano, sheria ya pamba ilibidi lazima ipitiwe upya, iangaliwe kulingana na mapungufu ambayo tumeyaona, lakini na sekta nzima yenyewe ya pamba jinsi inavyokwenda. Sheria ya soko la Kariakoo, shirika la soko la Kariakoo na yenyewe tumefanyia marekebisho, sheria ya madini na yenyewe tumefanyia marekebisho, na sheria zingine mbalimbali zote ambazo tumezifanyia marekebisho kwa lengo hilo la kuhakikisha kwamba tunaendana na hali ya sasa. Hilo ndio kubwa lilofanyika.